Lakini mahali wako si mahali pabaya. Semeni amen. Na mama yao alifariki juzi. Sasa siwezi harakisha kuwatoa hapa. Nimewaacha wa relax sasa. Nimewalipia ndege on Monday ama lini? On Monday niliwalipia ndege waende vacation UK. Mimi sijawahi kanyanga UK, hata sijui iko barabara gani, lakini niliwauliza mnataka kwenda wapi out? Kaniambia UK. Nikawauliza ni pesa ngapi? 400,000 kwenda, 350 kwenda, kama 400,000. Nikawalipia fare ya ndege ya kwenda na kurudi. Wanakaa huko siku 10 tu, wataruka mpaka mwaka huko, wakae huko, waondokea mashetani ya Kenya kidogo, waende wa relax huko. Baada ya kupumzika warudi. Wakisikia wataka kukaa kwangu sawa, wakisikia wataka kwenda kwa Tash, it's okay, no problem. Hata wakitaka kuja kukaa kwako pia ni sawa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi mahali watoto wanakaa, hata wewe ukiwataka ninakupea ukae na wao siku mbili tatu. Nilipigia Tasha asubuhi simu nikamwambia watoto wameniambia wanataka kwenda UK, wewe wapeleke airport. Akaniambia hapana, kuja tuwapeleke na wewe. Nikamwambia mimi niko busy, wewe wacha mimi nilipe fare, wewe uwapeleke. Akaniambia tafadhali kuja. Tukawapeleka mimi na baba Mlezi airport, wakapanda ndege wakaenda. Sikutaka asumbuliwe na hata shilingi, kwa sababu watoto ni wangu. Kwa hivyo ananiwekea watoto wangu na ananifanya favor na ananisaidia. Amen.
Sai wenye wanashinda hapa wakiattack Tash na kusupport Kanyari, I hope you guys mnaona that mnafanya kazi ya bure and your support to Kanyari is going on a waste. Like hiyo support mnajifanya kupea Kanyari is a waste of time. It's a waste of time. Kuna huyu mwenye alisemanga ati watoto wameenda UK ndo Tash aweze kukuwa arrested ama sijui nini ndio waweze kuseparatiwa na Tash, sijui watoto waseparatiwe na Tash and all that. Hizo stories zilicirculate sana. Sijui mara watoto walisafiri saa 6 sijui nini. Sasa mmesikia Kanyari amesema aje? Hmm? Watoto wameenda vacation UK and wakirudi bado wataendelea kukaa na Tash. Kanyari ana shida. Unaona? Sisi watu wa media ndo tuko na shida na kupayuka payuka kila wakati. Mambo ya family guys hamwezi ingililia. Hamwezi ingilia mambo ya family. Hata pale watoto wa Betty Bayo walikuwa wanasafiri kuenda UK, walisindikizwa na Tash na Kanyari kwa gari moja. Hazikuwa magari separate, moja. Kwa gari moja. Na hapa Sky alikuwa anajirekod sana akiwa na Kanyari na yeye Tash alikuwa pale na Ndani, because we all know, we have all seen that Ndani ako attached sana to Tash. Ndani ni mtoto ambaye ako attached sana to Tash. Mahali Tash ako ndo Ndani yako. Mahali Sky ako, Kanyari yako. So wakati mnaona Sky akirekodi hapa, Ndani alikuwa on the other hand very busy with Tash. Na hawa wawili si watu wa kurekodi na kupost. Na nyinyi mko kwa media mkisema ati yo Tash this, Tash that. So, but I thank God mahali imefika sasa wamama wa US wamenyamaza because these women walikuwa bitter. Walikuwa bitter, ni kama watu walikuwa wanataka Tash akawakataa. Although kuna wengine bado wanaongea oh sijui nini sijui nini, oh watoto hawajachoka watu, but majority ama wengi wao wamechoka. Wamechoka. Because Kanyari hana shughuli. Nyinyi mko hapo. And again pia mimi nashangaa na Kanyari. Unajua Kanyari ni kama hata haezi jiekea siri. Yaani Kanyari ni kama hata haezi jiekea hata siri ya kujiokoa ye mwenyewe. Watu mko karibu na Kanyari. Hebu niambieni kwa nini Kanyari haezi jiekea siri, because the other time kulikuwa na hiyo kesi ya watoto, Kanyari alipewa onyo na FIDA yenye haki za watoto kwamba he shouldn't mention watoto wake kwa kanisa tena or he shouldn't preach about the kids again. But guess what? Today being on Sunday, Kanyari ameenda bado kuhubiri watoto kwa kanisa.
Ameenda kuhubiri watoto kwa kanisa. Ati yo niliwalipia. Kama wewe ni mzazi, you have to understand that kulipa bills, kulipa school fees has nothing to do with parenting. Kukuwa na mzazi inahitaji more than kulipa bills, trips, yani kutoa pesa has nothing to do with parenting. Na hapo ndo naona Kanyari akikosea because everything anatoa pesa kwa hawa watoto huwa anakuja ana announce. Na hiyo mimi naonaga kwangu inaumiza hawa watoto sana. Inafaa kuwaumiza sana. Because wewe tu ukipea watoto pesa unaona like it's okay, you are doing well, we ni mzazi sijui nini. It's so sad. Kanyari should stop. Nilikuwa nadhani Kanyari ameacha hii mambo, kumbe bado. Nilikuwa nadhani Kanyari ameacha hii mambo ya kupost akiongelea mambo ya watoto kama mambo ya kupreach kwa kanisa au watoto this what, kumbe bado. Kwani nani ukuwa na control mambo na Kanyari? Because leo nikiwatch hii video nimewakea Kanyari akisema about watoto, ilikuwa on a church service. It was a church service going on and Kanyari was preaching. Who was the person posting the videos? Who was the person behind the camera? Eh? Nani uadvise Kanyari like apeleke hizi mambo kwa kanisa? Because to be honest guys, hizi mambo ni Kanyari zita affect. Na niliwauliza swali. Kanyari alisema ako na another daughter who is like age yake ni kama tu ya Sky. How comes the other girl privacy yake imefichwa sana, but Sky and Danny ndo everything kwa kanisa, ndo church service, ndo Bible study, ndo kila kitu. Yani kwa kanisa without mentioning them church haiwezi endelea. Hawaii. Unajua Tafida wanaona ni kama huyu mtu anatumia watoto wake, which is so sad. And again, if Kanyari ako sawa, ako comfortable that watoto ana co-parent na Tash, then hafai kuongelelea hizi mambo. Hata sisi wambea wa social media, we should be quiet by now because kuongea kwetu ni nothing. Ni nothing. Because Tash ako hapo keeping quiet, focusing na mambo yake. Watoto ndo hao wanaenjoy in the UK, eh? Wanafanya video akisema tulipelekwa airport with baba and daddy, with my daddy and baba. Wewe uko hapo, tuko hapa tunaongea about stories za watoto wako na baba wawili. This family washasikizana and for now people should be quiet. Kina wa Oakland, sijui kina nani, we should all be quiet. All be quiet. Because life yao sasa si iko poa. Yeah, life yao iko poa. Kanyari ashasema watoto watakaa mahali wanataka, hata wa force anything. Kanyari ashasema hajanunua nyumba venye alikuwa anajichocha amenunua. Tash hajaongea, lakini Tash ako very busy na wale watoto. We should let them be. And by now tunafaa kuona venye Tash amejitolea. Unajua Tash tangu hiyo mambo ifanyike ya mazishi matanga hajairudi US. Hajawahi rudi. It might be hata pengine Tash asha quit mambo ya US. Akae na hao watoto ama anangoja everything go well aende na wao US. Mambo ikishindikana akae Kenya na wao. It could be. Sisi tuko hapa. Huyu mwanaume amejitolea sana kwa hawa watoto. Tash amejitolea sana kwa hawa watoto wa Betty Bayo. He's a true father. So watu tunafaa tutoe we should stop poking our nose kwa matters za kina Sky, Ndani, Kanyari and Tash. Hao ni Waswahili hujuana kwa vilemba guys, I'm telling you. Wako pamoja, wako pamoja and then wakirudi mitandao Kanyari anaanza kuattack attack. Na wanashinda pamoja. Mimi hata siongelee hii mambo tena guys.